A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbul malaikati wa ruhu wassalatu wassalamu ala nuril anwari nabina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, tunakuja na njia ya nane, tunakuja na Yasini sehemu ya nane, tunakuja na Yasini sehemu ya nane ambaye mtu nyumbani kwake wamemzikia vitu vibaya, nyumbani kwako wamekuzikia vitu vibaya, imekuwa hali ni tafarani, watoto wanaumwa, mke anaumwa, we mwenyewe unaumwa, hamlali kwa raha, vishindo ndani ya nyumba, michanga juu ya nyumba, kelele mtu anaita, milio ya ajabu ajabu, paka wasioeleweka, yaani mengi na mengine wa kadha kadhalika, ambayo yote unayafahamu huko uliko. Tumia njia hii ya Yasini sehemu ya nane, mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mfanyaji. Anasema inama, katika Yasini hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anasema inama amru idha rada shay'an yakula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayeamua jambo, na yeye akiliamuru jambo ndio uliambiwa kuwa na likawa jambo hilo. Ndugu zangu, nafanya haya ni kwa ajili ya sadaqatun jaria. Mtume wetu Muhammad sallam amesema idha mata al-insanu, akifa mwanadamu, inkata amaluhu, mambo yake yote ukatika, ila bithalatha, isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmu watafau bihi, au waladu salihati yad'u lahu, au mtoto mwema anayebakia anakuombea dua. Na kusudia ilmu yatanfau bihi, ndio hii ninayotoa mimi. Lengo langu natoa hii ni kwa ajili ya watu wanufaike. Tumia njia hii. Yasini sehemu ya nane. Yasini sehemu ya nane. Wewe una matatizo ndani, vimbwega vimekuwa ni vingi, basi tumia njia hii, Allah atakujalia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utafanya hivi, utasoma Yasini, utasoma Yasini, Yasini 21, Yasini ya 21 kwenye mubini, mubini ya mwisho mtasoma Alamtara 1111 mkiyasomea mawe. Tafuta mawe 1000 madogo madogo, sio mawe makubwa. Kuna baadhi ya wasemo, kuna baadhi ya watu wanasema changalawe, ni vidogo vidogo tu sawasawa na maharagi. Sio ndio kachukue mawe kama vile ujenge nani gorofa. Chukua vile vinani vichangarawe, ni vimawe vidogo vidogo, mawe rili kabisa, lakini vinakuwa ni vidogo vidogo, vinalingana na maharage vile pale. Tafuta upate 1000. Kisha katika mubini yako ya mwisho soma mara 1111 kwenye Yasini yako hiyo. Utaratibu wa dua unafahamika, hamna haja ya kupitia tena. Utasoma Yasini yako hiyo 21, ile Yasini ya mwisho utasoma mubini ya mwisho. Ukifika mubini ya mwisho ile pale ndio utasoma yale mawe sasa. Kisha baada ya hapo yale mawe sasa utaweka kwenye moto, yataungua. Yakishaungua kipindi unasoma unachukua saba saba, mawe kumi kumi unapeka kwenye moto, mawe kumi kumi unapeka kwenye moto, mawe kumi kumi unapeka kwenye moto. Alamtara moja ikitimia 10 peka kwenye moto, unampa mlengo mwenyewe ashike, mwenye mji wake unampa ashike, peka kwenye moto. Kama mawe yanavyoungua hivi, labda ndivyo chochote katika ardhi ya eneo langu kipo hapo kibaya kimechimbiwa, Mungu najua mimi sijui, naomba kiangamie, na kama hakipo Basi kitakapokuja chochote kibaya katika mji wangu huu, Mwenyezi Mungu kiangamie. Unaweka kwenye moto yale mawe, akishamalizika utamalizia ile yasini yako ya mubini yako ya mwisho ambayo inasema wadaraba lana mathala wa nasiya khalqahu qala man yuhyi idhama wa hiya ramim qul hiya alladhi anshaaha awwala marrati wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ashjari akhdar nara fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Utasoma hivyo, fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Utaisoma hivyo, kisha baada ya hapo yale mawe yataachwa kwenye moto, yakisha ule mkaa ukishakuwa vumbi jivu, yale mawe yatabakia. Utakwenda kutafuta kwenye eneo la pembe ya mji wako, utazika. Kazi inakuwa ifanyaje? Kazi inakuwa imemalizika. Ndugu zangu, na kuombeni tujitahidi kufuata masomo yetu. Kama kuna sehemu hujaelewa, uliza. Hii itakusaidia wewe, na hii ndiyo kheri inayotafutwa na baadhi ya watu kama kina sisi. Inshallah, nisema bila taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.